Releasing the message of this month.
Inua mikono juu, sema mwezi wa 11.
Raise your hand and say the month of November.
Sema mwezi wa 11.
The month of November.
Kila tatizo litazaa faida.
Every problem will produce, will bear profit.
Kila tatizo litazaa faida.
Every problem will bear profit.
Kila tatizo litazaa faida.
Every problem will bear profit.
Kila tatizo lako litazaa faida.
Any of your problem will bear profit.
Simama juu, waambie watu watano, tatizo lako lolote litazaa faida.
Stand up and tell 5 people, your problem will bear profit.
Hili ni jambo muhimu sana katika mwaka huu tunapoenda kumaliza.
This is a very important matter in this year. As we are about to finish, I feel the anointing in me.
Ninasikia upako ndani yangu. Kila tatizo lako linageuzwa kuwa faida.
Any of your problem turn on to make a profit.
Lolote lililokuliza litakuchekesha.
Whichever make you cry will give you laughter.
Lolote lililokuhuzunisha litakufurahisha.
Whichever give you grief will make you happy.
Lolote lililokufanya ulie litakufanya uwe na furaha.
Whichever, oh my God, your problem will bear profit.
Tatizo lako litazaa faida.
Woo! Glory.
Ambia watu watatu, tatizo lako lina hela zako,
Tell 3 people your problem has your money.
Ndio.
lazima lilete.
It has to bring to you your problem.
Tatizo lako lina utajiri wako, lazima lilete.
It has your riches. It has to bring it back.
Nasikia upako,
I feel the anointing.
Amen.
nasikia matatizo yanazaa sasa.
I feel like problem are bearing
Amen.
Yapigie makofi matatizo yako.
profit. Clap for your problem.
Kila tatizo lako litaleta faida.
Any of your problem will bring profit to you.
Kama lilikufanya ulie,
If it made you cry,
Ndio.
litakufanya ucheke mara 7 zaidi.
it will make you laugh 7 times more.
Amen. Yes.
Woo! Yeah.
Kila mmoja yapigie makofi matatizo yako.
Hallelujah. Everyone, clap hands for your problem.
Yana hela zako.
They have your money, oh.
Hata madeni ulionayo yanaenda kugeuka kuwa faida kwako.
Even the debt that you have, they are going to turn into profit to you.
Kama kuna mtu alikuwa tatizo kwako, atake asitake atakuinua, atake asitake atakufanikisha.
If there is the person who has a problem to you, whether they like it or they don't, they will lift you, they'll profit you, they'll prosper you.
Ndio.
Hallelujah, glory. Woo!
Mwaka huu kuna mambo Mungu
This year, there are things God,
anataka yaende double double.
He wants them to go double, double.
Kuna mambo Mungu,
There are things God,
unasikia watu, muulize jirani yako, una tatizo gani wewe?
ask your neighbor, what's the problem?
Mwambie kuanzia leo anza kumshukuru Mungu, maana kuanzia leo linabadilika, linakuwa faida.
From today, begin to thank God that from today it turns into profit.
Kila mmoja, tatizo lako litakuzalia mafanikio,
Everyone, your problem will produce prosperity to you.
litakuzalia faida,
It will bear fruits and prosperity.
litakuzalia utajiri.
It will bear prosperity to you and riches.
Kuna watu mnanisikiza leo,
There are people you're listening to be today.
tatizo lililokupata lina faida kubwa kuliko jambo lililokuwa nalo.
The problem that got to you, it has a great profit more than the matter that you had.
Ndio.
Kila tatizo halijakuja kukumaliza, limekuja kukupandisha.
Any problem did not come to finish you. It has come to promote you.
Amen.
Woo!
Watu wangemjua Goliati
Ndio.
If people, they knew God
kwamba anakuja kumuinua Daudi kuwa mfalme wa Israeli, wangemshangilia Goliati.
that is coming to promote David to be the king of Israel, you have celebrated Goliath.
Yes.
Tatizo lako hata kama limekutisha vipi, ukiacha kuliogopa linaanza kuzaa faida.
Your problem, even if it has frightened you, however, if you begin to stop being afraid of it, it will begin to produce profits to you.
Amen.
Mwezi huu nitakufundisha tatizo lako litake lisitake, lina mimba ya mafanikio yako,
This month, I will teach you your problem, whether it wants or it doesn't. It has the pregnancy of your prosperity.
Ndio.
lina mimba ya utajiri wako.
It has the pregnancy of your riches.
Amen.
Ukiacha kuliogopa linasukuma saa hiyo hiyo linazaa.
If you stop being afraid of it, it will push and give birth to your profit.
Wiki hii, ndani ya wiki haitaisha.
In this week, this week won't end.
Kuna watu kabla haijaisha wiki hii utaanza kumshukuru Mungu kwa yale uliyoyapitia.
There are people, before the end of the week, you'll begin to thank God for what you went through.
Utaambia Bwana asante kwa sababu ya lile.
You'll say, God, thank you for that.
Yes.
Asante Mungu kwa sababu ya lile.
Thank you, God, for that.
Ndio. Hallelujah.
Kwa Yesu yote yanawezekana.